Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Mambo vipi mtazamaji wa Niuweza TV? Ni time fulani hivi imeshajongea hivi, tunakaribia katika kipindi cha Kuna Nini Mtaani kama ilivyo ada ya kipindi hichi, huwa kinakujia muda na time kama hii hapa, ambapo tunakuwa mtaani tukipiga story nyingi na watu mtaani, tukizungumzia mambo gani, mambo yanayohusu maisha, lakini pia mambo yanayomhusu Mungu, au sio? Ni kipindi fulani ambacho ni kipindi cha kijanja. Kama huja subscribe channel yetu ya Niuweza TV, hebu fanya hivyo kwanza. Unafanya tu kusubscribe, unabonyeza kialama chekundu pale, una like, una share, alafu mambo yanakuwa yanapendeza kabisa, unakuwa unapata mambo kibao ya kwenye Niuweza TV kama vile comedy, kuna vipindi vingi, Nuru Njema, vitu kibao kibao. Okay, kwenye Kuna Nini Mtaani leo niko Jovit Boniventure, au sio? Mjukuu wa Kichago kinito ukosei. Na leo niko pande hizi za Murieti Dampo mkoani Arusha. Na leo niko na wazee hapa wakazi au majamaa wa Arusha. Utapata kuwajua, lakini tutazungumzia siku ya leo imekaa vipi. Leo ni Ijumaa Kuu, au sio? Tunakaribia karibia sikukuu ya Pasaka. Na unajua sikukuu ya Pasaka bwana ni sikukuu fulani hivi imekaa kitofauti. Kwa hiyo tutaongea na majamaa watuambie hii sikukuu imekaa vipi kwao na hii Ijumaa Kuu vipi, au sio? Twenzetu.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Sasa sijui nianze huku au nisalimie kote. Vipi mambo vipi ase?
Salimia kote. Shwari bwana.
Uko poa kabisa?
Nipo poa kabisa.
Wanasema hebu kwanza mtazamaji mwambie neno lolote la Kiarusha kumwambia mambo ya Mungu.
Yaani eretokito yiok Enkai naleng.
Ehe.
Kintobirita nkiasin ang, yaani eretokito yiok Enkai kitumito mpisai basi tena.
Ah, se kaka manake.
Mungu anatusaidia sana kwenye kazi zetu hizi, hela tunapiga kama kawaida.
Ah, se. Sawa bwana, na wewe hapo unatuambia neno gani kuhusiana na swala zima la Mungu hapa?
Kwa kilugha kama mwenzangu alivyoongea ndo hicho hicho tu.
Ndio hicho hicho.
Maana mimi na huyu
Kwa kuanza, kwa kujitambulisha, mtazamaji angependa kujua unaitwa nani?
kwa majina naitwa Agri Kenneth John Timos Molel.
Na unahusika na nini?
Mimi hapa ni dereva pikipiki.
Dereva pikipiki. Ah, okay. Murieti au ni
Hapa hapa ili eneo la Murieti hapa dampo.
na unaishi maeneo haya haya?
Mimi naishi hapa hapa chini Kikote Chuka.
Na tukianzia hapo hapo moja kwa moja kwenye hii issue ya kazi yako na janga zima hili la dunia, tuseme ni janga la dunia nzima la corona, limekuathiri vipi wewe katika utendaji wako wa kazi?
Kutokana na hili janga saizi, ule mzunguko wa hela kama mwanzoni umekuwa mzito sana. Maana saizi kazi hamna, wateja ndio hivyo, wakija mwenyewe niamini mimi dereva toyo, kama mimi ni mzima au sio mzima, ndio huyo anapita hapo yuko kwa mguu, anaambia kuna corona. Kwa maana hata tukiangalia tukisema kuhusu kunawa inakuwa ni ngumu sana. Anakwambia ndio nitanawa na unaambukiza kwa njia ya hewa. Ile katika naendesha tu bahati mbaya vumbi limeingia pia nikamrudia nyuma. Anaweza asinielewe. Kuna abiria siku juzi ameshuka hapa, akajua labda na corona. Maana ni chafu zilizidi, kumbe ni perfume yake.
Akashuka kabisa.
Perfume mama akanichukia.
Kwa hiyo amepiga chafi akajua wewe
Nimepiga chafu ya mbili za pasa pasa, mama akaniambia hebu simama, nikajua labda nguo imekaa vibaya.
akashuka.
Mama sasa hiyo nikaona kashuka, kijana chukua hela yako hapa kwa heri, na sijamfikisha hata nakoenda.
Mtazamaji, hii ni Murieti bwana, hapa niko na jamaa Dereva Toya anasema issue ya corona mpaka imefanya wateja wamekuwa waoga, akipiga chafya kwa sababu ya marashi ya mteja, mama akajua kabisa kwamba ni issue nzima ya nini ya corona. Na kwa wewe sasa umechukulia tahadhari gani hii kutokana na kauli mbiu ya serikali kujikinga na corona?
Kujikinga. Mimi kwa nanili yangu, pindi abiria anapofika na gloves zangu nazivaa na mask ile anavaa. Abiria akifika pale tuna ndoo ya maji ananawa. Sasa tatizo litakuwa hapo kwa upande wake.
Na kwa unajua kwa hii tuna leo ni Ijumaa Kuu na tumezoea Ijumaa Kuu ni siku fulani ambayo inakuwaga ni ya kitofauti kulingana na siku ya Pasaka. Wewe kwa hii Ijumaa Kuu imekaa vipi kulingana na issue nzima hii, ukiangalia kuna janga la corona na wewe kazi yako, Ijumaa Kuu imekaa vipi kijumla tofauti na kipindi cha nyuma?
Jumaa Kuu ya leo sio Jumaa Kuu ya miaka mitatu nyuma iliyopita. Maana muda kama huu tunapishana kanisani. Unampeleka huyu unakuja kumchukua, unampeleka huyu, lakini huwezi kuamini kuanzia saa 6 mpaka hii saa 12.
Hamna kitu.
Ndugu yangu natamani kalale.
Ngoma ngumu.
Ngoma inogi. Warangi wanasema ngoma inogi.
Kwa kichugachuga mnasemaje?
Kwa kichugachuga, yani kwa kilugha au kwa kichugachuga.
Chuga ile chaliwa chuga ile, kuna neno mnasema pale.
Ngoma imebana hii.
Imebana.
Yaani leo ndo imebana. Yaani ukimpata abiria mmoja, unashukuru sana Mungu.
Ah.
Huwezi kuamini kuanzia saa 6 hatujapata abiria hata mmoja kumpeleka kanisani. Na Jumapili ilikuwa ikifikaga, yani tuachane na hii siku za Mungu hii kama leo Sabato. Hapo kanisani tulikuwa tunapanda kila siku. Lakini kutokana na hili janga la corona, abiria mwenyewe anakudhihirishia, nani apande toka kuna corona na kuaminije? Inaumiza sema hapo na sio na pikipiki za mkataba. Watoto wanakupacha.
Mtazamaji, mambo ni mambo, wanasema mambo ni fire au mambo yamenoga. Mtazamaji unanitazama ni Uweza TV. Kipindi hewani ni Kuna Nini Mtaani na mtangazaji wako ni Joviti Bonaventure. Na kama ndo kwanza saizi umeclick hapo link unatazama, ujue tu kwamba leo niko Muriet napiga story hapa kuhusiana na siku nzima hii ya Ijumaa Kuu. Lakini pia niko na majamaa tunazungumzia hili janga la corona limeathiri vipi na wanachukua tahadhari gani kulingana na serikali ambavyo inatilia mkazo jinsi ya kuchukulia mkazo, kuchukulia tahadhari kitu kama hichi ili kuzuia ongezeko la wagonjwa, lakini pia kupambana jinsi gani ya kuidhibiti. Na wewe kama wewe ni imani gani?
Mimi Mkristo.
Mkristo. Wewe unaenda kanisani?
Kale kusema kweli leo ni Jumaa Kuu nisongopee. Hapana.
Umechakachua.
Nimechaka chu.
Umepotezea. Na kwa imani yako kuna ili janga umelichukuliaje kwenye upande wa imani yako, kwenye maombi?
Hili janga mi kwa jinsi Mheshimiwa Rais Magufuli alivyosema tuzidishe ibada, na mimi na imani tukizidi kumuomba Mungu. Kwa mimi muda wa kuomba ndio naomba. Namuombaga Mungu atuepushe na hili janga.
Kweli.
Na imani kwa Mungu aliyotuumba ndio atatuepusha nalo.
Kwa kumalizia nirudi hapa kwa kaka, ni kitu gani ambacho unaweza ukamwambia mtazamaji wa Niuweza TV kuhusiana na ishu nzima hii ya corona, lakini pia na kuna mshauri nini? Yaani kikubwa ni kuna mshauri nini?
Ninachomshauri tumkumbuke Mungu. Maana hakuna anayejua zaidi ya Mungu kuhusu hili janga na mambo mengine. Tusianze tu kujisahau au nini, kusema tukamsahau Mungu tukaona kama nini, iko siku tutapata majibu ya dawa.
Na hao ambao wana hofu kama hivyo, umesema kuna mama hapo ulipiga chafya kwa sababu marashi yake na kidogo mama akashuka.
Mama akaniambia
Unawaambiaje watu kama wenye hofu kama hizo?
naambia hivi, kama ipo ipo, lakini kama upo haipo tu.
Kisha ujumbe yule mama.
Yule mama mama ataona kama vile namzungumzia.
Ah, okay, inatosha, inatosha, inatosha. I say, mambo vipi? Sio kwamba tumekusahau.
Shwari kabisa. Ndio.
Tunajua tunaangalia ni kitu gani ambacho kwa kujitambulisha unaitwa nani?
Haikatai. Naitwa Rafael Hosea Meliki.
Na unajihusisha na nini?
Najihusisha na biashara ya kuuza mkaa hapa Dar.
Kuuza mkaa. Kwa hiyo kuuza mkaa, hebu nakupa dakika moja kutangaza biashara yako. Mkaa kopo shilingi ngapi kwanza?
Yaani kama navyopima mkaa kopo hapa, yani kama unavyoangalia kwanza kopo limesimama wima. Mkaa kopo nauza buku.
Aha.
Ukikuta kile kindoo pale.
Unaweza ukatuonyesha tu kopo hilo.
Kama namna hii hapa hivi.
Hilo
Mkaa kopo nauza buku. Buku kabisa, lakini ukienda sehemu nyingine huwezi ukapata kwa buku.
buku na hii corona baba, hii buku.
Baba, maisha yamebana.
Hebu nanili kamera hapa jamaa waone. Sasa
Ana ukikuta kama kindoo hivi kimejaa full, yani mkaa ni mzuri wa hivi yani. Kindoo unapata kwa shilingi 4000.
4,000.
4000 ni bei pekee ndio kuja nao mimi hapa kona Adamu.
Na huu mkaa ni halali. Si unajua serikali sasa hivi wanapambana na
Ni halali kabisa, na kibali ya mkaa inatakiwa uwe na kibali kuanzia gunia 10 na kuendelea. Ukiwa na gunia 5 ni kama matumizi ya nyumbani kawaida.
ukiwa na gunia 5. Na utaratibu wa kupata mkaa kama huu unakuwaje?
Ase kwa kweli sasa hivi umeenda mbio sana. Mkaa unaweza ukachukua gunia kwa 60,000. Wewe uuze uze ungeunge upate uje upate ile na ule mtaji tu wenyewe. Mambo ni magumu sana sasa.
Na hii ni biashara ambayo umejiajiri mwenyewe au umeajiriwa?
Nimeajiriwa. Ndio.
Okay. Na tuende moja kwa moja kwenye biashara, tukizungumzia kwa vijana, unawazungumziaje vijana ambao wako mtaani hawapendi kujiajiri au hawapendi kujishughulisha?
Yaani kwa vijana kwa hali ilivyokuwa ngumu kwa sasa hivi kwa serikali ya awamu ya tano. Kama usemi wa nani wa Rais Dr. John Pombe Magufuli anavyosema hapa kazi. Mimi nawashauri vijana wenzangu tupambane. Tupambane sana maisha magumu.
Pige kazi.
Tupige kazi.
Eti. Na hii itabidi tu nanili. Umesema una nanili bosi ana vitambulisho vyote, ana
Ya, na vitambulisho vyote vya biashara.
Sije tukaja tukashikwa hapa.
Hamna.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Haina kukataa, watu wa Arusha mnasema.
Haikatai hiyo.
Yeah, tukizungumzia moja kwa moja kuhusiana na issue nzima ya janga zima hili la corona. Na wewe kama kijana ambaye ni mtafutaji, imeathiri vipi utafutaji wako maisha?
Imeathiri kwa ajili gani? Yaani hapo nyuma kabla ya corona kuwepo nilikuwa napima kweli gunia mbili tatu. Lakini hapo sasa hivi nimepima ni gunia moja mpaka sasa hivi haijaisha.
Gunia moja.
Siwaoni wateja, siwaoni wateja kabisa.
Kwa hiyo kwenye upande wa uuzaji umepungua, kwamba wateja
Pungua. Wateja wamepungua sana.
wanaogopa corona.
Sijajua sasa shida ni corona, sijajua mpaka sasa shida ni.
Na wewe kama kwenye biashara yako, na ukizingatia kauli mbiu ya serikali inavyosema sasa hivi tupambane jinsi gani ya kuzuia kuongezeka kwa huu ugonjwa, wewe unachukua tahadhari gani kwa kazini hivi?
Kwa kazi yangu tahadhari ninayochukua mimi, mteja akija yani mimi sigusani naye kabisa. Yaani
Ah, mzee, hela upokei?
hela napokea na kutupa pap.
Hawana tupia mezani.
Anatupia mezani. Ah, jamaa.
Na nikishaweka tu ile hela lazima nikanawe kwa maji na sabuni.
Ah, lakini unajua serikali kwa wataalamu wanavyosema, mimi sijui, kwa wataalamu wanavyosema kwamba hii haiambukizwi bwana kwa hela.
Wala ndio nilishasikia ambukizi kwa hela wala kwa barua nini, mnaweza mkapeana tu. Kwa hiyo hamna anachokiwaza.
Kwa hiyo wewe mtu akikupa hela kwanza unaitupia wapi?
Naitupia mezani nikana nje kuishika fresh.
Na mtazamaji, niko Muriet na niko na majamaa hapa tunapiga story hapa. Tunazungumzia ni Ijumaa Kuu leo na tunaelekea kwenye maandalizi ya Pasaka. Na hii Pasaka imekaa vipi ukilinganisha na siku za nyuma kutokana na janga zima ili janga zito la dunia linaloikabili dunia sasa hivi la corona. Niko na vijana, lakini pia ni vijana wachacharikaji, vijana ambao wamejiajiri. Kwa hapa niko pembeni yangu kuna dereva Toyo, lakini pia niko na jamaa anauza mkaa. Kwa wale watu wa Arusha bana, mkaa huu mkaa mzuri. Huu mkaa mimi nimeuangalia hapa mzuri. Unaweza ukauona huu mkaa ni mgumu. Huu mkaa mzuri kabisa na ni bei nafuu. Kwa vijana kama hivi ni vizuri kwa support. Twende moja kwa moja kwamba hii ni Ijumaa Kuu leo. Wewe ni dhehebu gani? Wewe ni Mkristo. Na kutokana na imani yako na hili janga, huwa unapata muda wa kuomba?
Ndio. Kila Jumapili lazima niende kanisani. Kama Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumamosi kwa ni lazima nilikuwa niende, lakini kwa sasa sipati ile muda wa kufika kanisani masaa.
Na hii Ijumaa Kuu imekaa kwako vipi ukilinganisha na Ijumaa Kuu za kipindi cha nyuma?
Kama mwenzangu alivyosema, Ijumaa Kuu ya siku ya leo ni tofauti kabisa. Tofauti.
Shamra shamra hamna.
Hamna kabisa.
Kwa kumalizia kwamba hii issue ya serikali wanavyotilia mkazo watu kunawa, kufanya hichi, na ukizingatia na hii sikukuu, una kitu gani cha kumwambia mtazamaji anayekutazama kupitia Niuweza?
Kumwambia mtazamaji kunawa, kuvaa maski haitatusaidia. Kama Dr. John Pombe Magufuli alivyosema, finally ni kumrudia Mungu. Kwa hiyo tumuombe Mungu sana.
Amen. Mtazamaji, kama ulivyoweza kuona na kusikia, niko na vijana wa Muriet ambapo wanakusisitizia kwamba kunawa tu haitoshi wewe kukufanya uwe salama, lakini pia kumuomba Mungu ni jambo jema zaidi. Unakuwa unamuomba Mungu wako akutoe atutoe kwenye hili janga hapa, inapendeza zaidi. Na huko kwa kumalizia kaka, una kitu gani cha kumwambia mtazamaji?
Mimi nachotaka tu kuambia Watanzania wenzangu, katika hili janga hamna mbabe wala hamna mwenye nguvu. Nchi ambazo tulikuwa tunategemea labda ndo zitatusaidia nazo ndio hizo hizo zimeendelea. Ndio wanaumwa zaidi yetu. Na juzi kati kuna kipindi wanasema Afrika baada ya wiki mbili ndio itaongoza, lakini tunamshukuru Mungu wa mbinguni, tunazidi kuomba kwamba leo wiki ya pili Mungu katusaidia sisi tujaongoza, ila Marekani, Italia, Hispania wao ndio wanaongoza. Labda walikosea kidogo, baada ya kusema Ulaya akasema Afrika. Sisi tunaamini Mungu yuko na sisi.
Basi fresh. Mtazamaji, mpaka kufikia hapo sina la ziada. Tumeongea mengi. Leo nilikuwa kwa Muriet. Unashangaa wiki ijayo nikaa hapo mtaani kwako. Kwa hiyo wewe usisahau tu kusubscribe, kulike na kushare video hii, lakini pia Niuweza TV. Unakuwa unapata more updates, unapata vitu vingi vingi. Tukipandisha tu unakuwa wewe wa kwanza kuvipata. Inapendeza zaidi. Mambo ni kibao. Ulikuwa nami mtangazaji wako Judith Bonaventure. Tukutane tena muda na wakati kama wa leo. Bye bye.
Niuweza TV, sauti ya nabii, ni uweza wa Mungu.